Moja kati ya habari kubwa ambayo imeenea mitandaoni leo hasa katika peji za Instagram ni swala la kuondoka kwa Maulidi Kitenge katika media ya Wasafi ambayo alikuwa akifanyia kazi katika kipindi cha michezo ambacho kilikuwa kinajulikana kama Sports Arena, na imeonyesha kuwa anaondoka katika media hiyo na kurejea katika media ambayo alikuwa akifanyia kazi ya EFM ambayo ndio alianza nayo kwa muda mrefu na alifanya kazi hapo takribani miaka 5. Na hii imeashiriwa kutokana na posti mbalimbali ambazo zimekuwa zikionekana mitandaoni. Moja ya posti ambayo imeonekana ni ile ambayo imeandikwa na mkurugenzi wa media ya EFM pamoja na ETV ambaye ni Majizo. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, tarehe 18 Oktoba 2019 niliposti hapa Instagram kumuaga ndugu Maulidi Kitenge ikiwa ni baada ya kukaa naye kwa takriban miaka 5. Mimi na yeye tuliagana vizuri, tulitakiana heri, tuliachana kwa wema. Kwangu maisha yanapaswa kuwa hivyo. Baada ya kukamilisha aliyompeleka kule, kocha mchezeshaji Maulidi Kitenge anarudi tena hapa ambapo bila shaka ni nyumbani kwake. Yeye ni kati ya watangazaji wa mwanzo hapa EFM. Ni furaha kubwa sana kumkaribisha tena, kufurahia pamoja hatua tulizozifikia na kuendeleza mapambano zaidi. Chumvi imewekwa tena, Kitenge karudi. Hizo ni hashtag ambazo alizimalizia katika posti yake iliyokuwa inaonyesha kuwa Maulidi Kitenge anarejea tena katika media ya EFM kwa ajili ya kuendelea na kazi tena hapo. Lakini pia usisite kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram kama Uni Media TZ, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Uni Media, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zote kamili ambazo tutakuwa tukikuwekea. Usisite pia kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kama Ben_Julison10.